Hivi ni kipi ambacho kinaleta mafanikio kati ya juhudi au bahati? Wengi wanasema kwamba kufanikiwa ni bahati, wengine wanasema kufanikiwa ni juhudi. Lakini mimi naweza nikatem kwamba mafanikio ni bahati inayotokea baada ya kuweka juhudi, kwa sababu the more unaweka juhudi, the more unatengeneza chances za kupata bahati, kwa sababu bahati waga inakuja mara chache sana, ndio maana inaitwa bahati. Tukiangalia hata kwenye mpira wa miguu, timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi ndio inakuwa na possibility kubwa ya kupata goli. Zile nafasi ambazo wanazitengeneza zinatengeneza opportunity ya wao kupata goli. Sasa mtu mwingine anasema kwamba bahati. Aya, upo kwenye tasnia fulani au upo kwenye kitu fulani ambacho kinahitaji consistency, umebahatisha, bahati imekutokea, kila mtu akakuona, kila mtu akakusikiliza, anaangalia ile performance ambayo uliifanya kutokana na bahati uliokuwa nayo, ndo atakujaji kutokana na kile kitu. Ina maana ukipata bahati afu haukuwa consistency, ina maana hautakuwa na ule uzoefu wa kufanya kile kitu kwa ufasaha. Ndio maana nasema siku zote tufanye vitu kwa kurudia rudia. The more tunarudia kitu, the more tuna create chances za kufanikiwa. The more tunarudia, tunarudia, the more tunapata confidence, the more tunapata ujuzi, the more tunapata skills kwa ujumla kwenye kile kitu ambacho tunakitaka. Aya, umefanikiwa, hauna repetition, hauna confidence, ndo wale kwenye mziki tunaita one hit wonder. Unakuta yeye alishatoa nyimbo moja akabahatisha, hakuwa na mwendelezo wa kurudia rudia, it means hana stock ya nyimbo ile tu ndio imepeleka. Baada hapo anaanza kutoa garbage, kila kitu anachokitoa akiendi, alibahatisha, alibahatisha. Kwa hiyo jamani, hard working na repetition ndio vinaleta success. Alafu ndio maana mimi mpaka sasa hivi nishaona nimeanza kuwa addictive na baadhi ya vitu. Kuna baadhi ya vitu siku hizi mimi nafanya tu, siangalii outcome. Nafanya tu kwa sababu najua vina umuhimu, vinanipa improvement. Nafanya tu kitu kila siku, kila siku. Challenge yangu ya kuamka saa 11 kila siku nafanya tu, naamka tu saa 11 alfajiri, hata kama sina kitu cha kufanya. Nitakaa idle, nitafikiria kitu kitakuja, kitu cha muhimu ambacho kinaweza kikani improve, nafanya. Tufanye vitu kwa muda mrefu bila kujali outcome. Yaani tusijali kabisa kwamba hichi kitu kitanipa kitu fulani mbele. Tufanye tu bila kujali outcome, outcome zitakuja. Tufanye tu tukiamini kwamba itatuchukua muda mrefu sana, au ikiwezekana hatutofanikiwa, yani hatutofikia, lakini tunafanya. Bahati itakuja, utafanikiwa na utakuwa umeshakifanya mara kwa mara, hautakuwa stressed. Kwa hiyo tufanye vitu bila kujali outcome, tufanye vitu tukiamini kwamba kitatuchukua muda mrefu sana mpaka kufanikiwa. Tukiamini kwamba itatuchukua muda mrefu mpaka kufanikiwa, automatically mentality itakuwa ipo kwenye long term. Hayo mafanikio yatatokea katikati kabla hata haijafikia hayo malengo ya kwamba kufikia muda fulani nitakuwa nimefanikiwa. Utaona amekuja haraka mno, haraka mno, hata kama imekuchukua miaka 2, ila ukifikiria utasema hii imekuja haraka kwa sababu uliweka muda mrefu sana mpaka kufikia hayo malengo. Kwa hiyo jamani, hard working inatengeneza chances za kupata bahati. Tufanye kazi, tufanye repetition, turudie rudie vitu ili tuweze kupata skills. Dakika 3 zangu zimeisha. I'm out.